Sauti iliyokuambia tembea hakikisha ndio inakwambia simama. Sauti iliyokuambia simama hakikisha ndio inakwambia kaa. Ukikaa kabla ya sauti kukwambia kaa, that means that is another voice you hear. Si mnajua kosa la wanadamu wa kwanza? Simple, they fail to obey the voice of God. Failure ya watu wengi hata sasa imefungamanishwa na failure ya watu wa kwanza. Sauti ya kwanza iliwaambia mti huu msifanyeje? Walielewa au hawakuelewa? Simple. Adamu, Mungu akamtokea akamwambia Adamu, usile matunda ya mti huu. Adamu, umenielewa? Ndiyo baba. Mungu akaondoka. Kuna sauti nyingine ikaja. Mungu akisema na wewe haimaanishi kuna sauti hazitakuja. My friend, oh my God, you will hear a lot of voice around you, but you have to stick to the voice of God. Do you know, hata watu wanaokuja hapa ananiambia, mtumishi wa Mungu, nataka unilee kiroho, uwe mchungaji wangu, nisali hapa kanisani kwako, ama uwe baba yangu wa kiroho. Moja kati ya statement nampa, sifurahi kuwa baba yake wa kiroho. I send that person to go and pray. Nenda kaombe. Mungu akikuthibitishia kukaa hapo, usinifuate kwa sababu ya hisia. Umesisimka namna hiyo ukasema hallelujah, this is a man of God. Kwa sababu hizo hisia hizo hizo zilizokusisimsha ndio hizo hizo zitakutimua. Hallelujah. Sema amina kama unanielewa. Maana malezi ya kiroho ni zaidi ya kusema nilee. Hallelujah. Maana malezi ya kiroho, unapolelewa kiroho maana yake ujilei wewe sasa, unamwachia naye kulea ndo akulee. So yeye ndo atajua ni njia gani ataitumia. Kuna mahali utataka atembee unavyotaka wewe, alafu ataenda anavyotakiwa na Mungu. Sasa kama ulikuja hapa na misisimko, umeisha. So we send them to pray. So when they confirm that is the voice of God, you'll be here. Ikaja mvua itakukuta, dhoruba itakukuta. Yani you will find yourself you are there. Why? Because it is the voice of God say to you, be there. Hallelujah. Akaanza kumfundisha, akacheza na ufahamu wake. Biblia inasema Adamu akamsikia shetani. Ndio maana hata hukumu ya Mungu haikuwa kwa sababu Adamu amekula tunda. Naomba unielewe, itakusaidia sana. Hukumu yake imefungamanishwa, anasema kwa kuwa hukuisikia sauti yangu na ukaisikia sauti, basi umelaaniwa. So the problem was not the fruits, the problem was the voice. So ndicho watu wengi wanafikiri Adamu tu alishutumiwa kwa sababu ya kula tunda. No, thank you. Maelekezo yalikuwa ni ya muhimu zaidi ya tunda lenyewe. So Mungu anawaambia kwa kuwa hukuisikia sauti yangu na ukaisikiliza sauti ya nyoka, basi umelaaniwa. So utagundua namna ambavyo ni hatari sana. My God, let me tell you this. Wako Wakristo wengi wako kwenye vifungo vya kiroho kwa sababu ya kutokuisikia sauti ya Mungu, kutokuitii sauti ya Mungu, kutokwenda sawasawa na sauti ya Mungu. Wako watumishi wengi wamekwama huduma zao kwa sababu tu ya kutokuisikia sauti ya Mungu na kutokutenda sawasawa na sauti ya Mungu. Kwa sababu si unajua maandiko anasema mawazo yangu si mawazo yenu, njia zangu si njia zenu. Nikasema siku moja hapa, Mungu aseme unachotaka aseme, atasema kinachotakiwa kusemwa. Sasa kuna watu wengi ambao Mungu anasemaga vinavyotakiwa wavisikie, lakini kwa sababu hawataki wanavigeuza. Wanajitahidi kutwist iende sawa sawa na mawazo yao, wa twist iende sawa sawa na watu wanavyoelewa. Watu wakiangalia na mimi waone kweli sawa. Unaogopa sauti ya, saa zingine sauti ya Mungu inaweza ikaja ikawa ni kinyume na matakwa ya watu. Hakikisha sauti iliyokuambia tembea ndio inakwambia simama, iliyokuambia kaa ndio inakwambia simama. Haleluya.